Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanyasi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, utajiri si uhalifu na umaskini si utakatifu. Naomba tuseme utajiri si uhalifu na umaskini si utakatifu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoenda Marekani alisema hivi akitoa hotuba kwa mapadri na masista wa shirika la Merino, alisema watakatifu wengi wametoka kwenye makazi duni, slums, lakini hatuwezi kuendekeza makazi duni ili kuwapata watakatifu. Mwisho wa kunukuu. Ninaposema umaskini si utakatifu, ninamaanisha umaskini wa kuhitaji vitu, wa njaa na nini, au kufanyi uwe mtakatifu kama umtegemei Mungu. Lakini kuna umaskini wa kiroho, ule wa kumtegemea Mungu unakufanya uwe mtakatifu. Lakini utajiri si uhalifu. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaosema vibaya matajiri, kumbe mtu mwingine ana mkopo, anakopa, amekopa, lakini mwingine anamsema maneno mabaya, mbovu, maskini, si pesa amezipata. Mwingine ana mkopo. Kwa hiyo tunaposikia mfano huu wa tajiri, usiseme naenda kufunga biashara yangu, naenda kufunga kampuni yangu, mimi hapana. Unaweza ukawa mtakatifu ukiwa tajiri. Tutaona huyu tajiri nimpe jina, ngoja ni kama nambatiza hivi, nampa jina Dives. Dives jina la Kilatini linalomaanisha tajiri. Pointi ya kwanza, wewe usijifungie katika wewe. Wewe usijifungie katika wewe. Naomba tuseme wewe usijifungie katika wewe. Dives huyo tajiri alijifungia katika yeye. Alipopanua magala, akupanua moyo, alipanua ghala, akufikiria kumsaidia mwingine. Mtakatifu Ambrosi wa Milani anasema tajiri hakuwa na dhambi kwa kuwa na mali, bali kwa kuwa akutumia mali kwa ajili ya wengine. Niliwahi kuwauliza watoto wadogo, nikasema nani atavikwa taji kubwa mbinguni? Mtoto akasema padri najibu. Nikasema ndio, mwenye kichwa kikubwa. Nikasema hapana, sio mwenye kichwa kikubwa, mwenye moyo mkubwa, moyo wa ukarimu, moyo wa kutoa. Kuna mtoto mmoja nilikuta analia, nikamuuliza mbona unalia? Akasema padri, nimepoteza shilingi 200. Sasa nikampatia 200, akazidisha kilio. Sasa mbona unalia sana? Ningekuwa nimefikisha 400. Sasa huyu alikuwa na uchoyo. Alikuwa na uchoyo. Tumesikia hata masomo yetu Yesu anasema jilindeni na uchoyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu. Kwa hiyo ya kutoka mwembe hauli maembe yake, mpapai hauli mapapai yake, mto haunywi maji yake. Vitu vingine ni kuwasaidia wengine. Pointi ya pili, epuka kosa la kutofanya lolote. Epuka kosa la kutofanya lolote. Naomba mwambie jirani yako, epuka kosa la kutofanya lolote. Chochote bila chochote upati chochote. Mwambie chochote bila chochote upati chochote. Kuna baba mmoja alipoaga dunia alikuta Petro amelinda kwenye mlango wa mbinguni. Akasema, Petro, naenda mbinguni, naenda toharani. Petro akatazama majina wale wanaoenda mbinguni, akasema jina lako silioni.
Petro, utazame kwenye index. Petro akatazama akasema, jina lako silioni. Akasema wale wanaoenda toharani, purgatory. Petro akatazama, akasema silioni. Akasema Petro, kuwa serious, tazama vizuri. Akasema unaenda motoni. Akasema kwa nini niende motoni? Sikufanya lolote. Petro akasema kwa vile ukufanya lolote, motoni. Naomba tusali pamoja kwa kifupi na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwa nini mmekosa nini? Kwa mawazo, kwa vitendo, inatosha, na kwa kutotimiza wajibu. Yaani hujaiba, hujaroga, hujampiga mtu, lakini hujatimiza wajibu. Inaitwa the sin of omission. Naomba tuseme kwa Kiingereza, the sin of omission. Yaani hujafanya chochote, umeomit, hujaiba, hujaroga. Na huyu tajiri alikuwa hajampiga mtu, alikuwa hajaroga, lakini alikuwa hajafanya lolote. Yeye ni kupanua gara zake, hajamsaidia mtu. Ndilo kosa lake, kosa la kutofanya lolote. Mtakatifu Ambrose wa Milano anasema maskini wanahitaji kidogo, lakini tajiri anahitaji huruma ya moyo. Mtakatifu Thomas wa Aquinas anasema kutofanya mema wakati una uwezo wa kufanya ni dhambi ya uzembe na dhambi ya kutotenda wema. Dhambi ya uzembe. Katika Biblia kuna watoto wawili walipokuwa tumboni mwa mama yao waligombana. Akazaliwa Yakobo, akazaliwa Esau. Esau akawa mwindaji, Yakobo akawa mkulima. Esau ametoka kuwinda, ana mawindo, akakuta kaka yake ametulia. Akasema naomba dengu. Kaka anasema nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Akasema haki ya mzaliwa wa kwanza itanifaa nini? Mimi niko karibu kufa, nipe dengu. Wakabadilishana. Ilikuwa ni mkataba, una sifa za mkataba, una offer, una acceptance, una consideration. Wakabadilishana. Yakobo ile haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa na maana, akainua kwa bei ya kutupwa, bei ya dengu. Lakini Esau alikuwa na nyama, angebanika, angechakata, lakini akawa mzembe. Biblia inasema wavivu awachakati mawindo, awabaniki mawindo. Hakubanika. Mwisho wa siku, Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Esau atajwi kwa sababu ya uzembe, ya uzembe. Mwambie jirani yako chapa kazi. Mwambie chakalika. Mnasikia watoto? Mkiwa shuleni fanya kazi, chakalika. Utanunua wakati ujao kwa bei rahisi. Unanunua wakati ujao kwa hei, kwa division 1. The future is cheap when you buy it now. Naomba tuseme kwa Kiingereza, the future is cheap if you buy it now. Kwa hiyo epuka kosa la kutofanya lolote. Pointi ya tatu, sema Mungu akipenda. Naomba tuseme Mungu akipenda. Unapofanya mambo yajayo, sema Mungu akipenda, nitasafiri, nitaenda huku, Mungu akipenda. Nitajenga mjengo, Mungu akipenda. Nitanunua gari la nguvu, Mungu akipenda. Unaona? Malizia na Mungu akipenda. Tunasoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 15. Badala ya kusema tutafanya hivi au vile, mngalipaswa kusema ikiwa Bwana atapenda, tutaishi na kufanya hili au lile. Yakobo sura ya 4 mstari wa 15. Mtakatifu Augustine anasema, kwa kujisahau na kusahau mapenzi ya Mungu, tajiri wa mfano ule alikata tiketi ya kifo cha ghafla. Alitenda kwamba maisha ni mali na si zawadi. Ndilo tatizo lake. Na Mtakatifu Yohana Chrysostom anatuambia ni ujinga kupanga bila Mungu. Kesho si mali yako, hata dakika inayofuata ni neema, si hakika. Mwisho wa kunukuu. Katika mpango mweke Mungu. Kuna mtoto mdogo baba yake alimweka mabegani, akawa anamzungusha nyumba nzima, amemweka mabegani. Katoto kakaanza kujidai, kakasema, baba, naweza nikagusa keki hii, wewe uwezi. Baba, mimi Miguu ikaanza kufanya hivi, sema baba nisaidie, baba nisaidie. Na mtu ambaye hamtegemei Mungu ni kama huyo mtoto. Kila unachofanya mtegemee Mungu. Huo ndio umaskini wa kiroho, kumtegemea Mungu, umaskini wa kiroho, na unakufanya uwe mtakatifu, uwe mtakatifu. Unajua katika maisha huyu akujua kwamba roho yake itahitajiwa. Utakufa lini si shauri yako, utafia wapi si shauri yako, utakufa namna gani si shauri yako. Shauri yako utaishi namna gani, utaishi namna gani? Hilo ndilo muhimu. Endelea kufanya toba, jitajirishe kwa kutoa sadaka na zaka na kuwasaidia watu. Mtihani ulionao ndio huo. Kuna baba mmoja alitembelewa na malaika wa kifo. Hadithi hadithi. Hapo zamani palikuwepo na tajiri aliyetembelewa na malaika wa kifo, wakasalimiana. Akamsalimu malaika wa kifo, tumsifu Yesu Kristo. Malaika wa kifo akasema milele amina. Sasa akampatia chakula kizuri, akampatia wali, akampatia nyama safi. Yule malaika wa kifo akafurahi, akampatia na divai. Malaika akalewa akalala. Yule mtu akachukua ile karatasi akabadilisha jina lake. Jina lake lilikuwa la kwanza la kuaga dunia, akaliweka la mwisho. Sasa malaika akaamka akasema, kwa vile umenikirimu na mimi nitakutendea wema, ila nikitasema sitabadilisha sentensi. Kwa hiyo badala ya kuchukua wa kwanza nachukua wa mwisho. Kumbe bado alikuwa anamchukua yeye. Mwisho wa hadithi. Inatutaka tujiandae katika maisha. Tenda mema, wema hauozi. Sema vizuri, watendee marafiki zako wema, usitukane mtu, usiibe cha mtu, endelea kutenda wema. Alexander the Great alisema, nitakapoaga dunia, madaktari bingwa wanne wabebe jeneza langu, na mikono yangu itokeze nje ya jeneza, na njia ya kwenda kwenye makaburi muweke pesa. Akasema kwa nini? Akasema madaktari bingwa wabebe jeneza langu, ikuonesha tarehe ulioandikiwa ikifika, daktari bingwa afui dafu. Mikono yangu itokeze nje ya jeneza kuonesha kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu sina kitu, narudi sina kitu. Pesa nyingine muweke njiani kuonesha kwamba mali ya dunia inabaki duniani, sanda haina mifuko. Kwa hiyo katika maisha utajiri si uhalifu. Mungu alimbariki Ibrahimu akampatia utajiri. Yakobo alikuwa tajiri. Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Ibrahimu si uhalifu. Na umaskini si utakatifu. Maskini inabidi amtegemee Mwenyezi Mungu, hapo ndo anakuwa mtakatifu. Asiwanyoshee watu vidole, achape kazi, hapa anautafuta utakatifu. Lakini kuwasema vibaya wengine na kujikana mwenyewe na kujichukia na kujikataa sio zuri. Namaliza. Kuna baba mmoja alikuwa na wanawake wanne, wanne, wanne. Mwanamke wa nne alimpenda, alikuwa mrembo, alimvisha, akampiga perfume za Zanzibar, peleka saluni kila mara, anakaa na meremeta, utafikiri ni mwanamwali. Mwanamke wa tatu alikuwa mrembo, alipenda kwenda naye beach, kwenye benki.
Kwenye hoteli kubwa kubwa, analinga naye, lakini alikuwa anaogopa kwamba yuko siku atampenda mwingine zaidi. Alikuwa na mashaka. Mwanamke wa tatu alikuwa anampenda wakati wa shida na wakati wa huzuni, wanaonana wakati wa misiba. Mwanamke wa kwanza ndiye alikuwa amefunga naye ndoa, akumjali, akumlisha, akumvisha, yani akakonda kama sindano. Sasa siku moja huyo jamaa akaambiwa kwamba utasafiri na utarudi milele. Akamwambia mke wake wa nne, unaonaje twende wote? Akasema mimi hapana. Nitakusindikiza tu alafu tunaachana. Mke wa tatu akasema unaonaje twende wote? Mke wa tatu akasema mimi ukienda hivi haitapita mwezi naolewa mimi. Naolewa. Mke wa pili akasema tutakusindikiza, tutafanya msiba, tutakuombea baada ya siku 40, tutaendelea na shughuli zetu. Mke wa kwanza waliyefunga ndoa akasema mimi tuko wote. Mke wa nne ni mwili. Mwili ni mke wa nne. Unaurembesha, unauvisha. Wahaya wana methali inasema kabili obisengera na bisingera, yaani unausafisha mwili na wenyewe unakusafisha. Ukiaga dunia unabaki kwenye kaburi. Mke wako wa tatu ni mali. Yule mke alisema ukienda mimi naolewa, mali ukiacha inachukuliwa na mwingine. Mke wa pili ni wanafamilia, wana ukoo, watahuzunika, watakuwa na matanga, lakini baadaye shughuli zitaendelea. Watakumbuka mara moja mara mbili, watakuombea kwenye misa, lakini shughuli zinaendelea. Mke wako wa kwanza ni roho yako, ni roho yako hiyo. Huyu